Mzee Saidi, kwanza asubuhi jua ni kali.
Mimi nasema niko sawa pamoja na jua, lakini mwili wangu unalipa. Pamoja na uzee mwili wangu unalipa. Niko sawa.
Pengine umekiona timu yako ambacho inachokifanya sasa hivi ni kama ina mwendelezo mzuri hivi na mmezamiria shari.
Watu walikuwa wanatuambia sisi BMC, lakini BMC limekata break ndo linakuja, wajiangalie. Wajiangalie. Yanga iko sawa na nakwambia leo Yanga ndio bingwa wa msimu huu.
Yanga ndio
Bingwa wa msimu huu.
bado mapema sana.
Mimi nilizungumza ile kitu toka mwanzo. Kwa sababu wewe sije nani MC nani unaitwa nani?
IG.
Wewe hujajua, lakini kuna watu hapa wanajua, nilishawaambia kama Simba atachukua ubingwa basi mimi nakupa 150. 150 maana yake nini? 15,000 akale supu yeye na bibi.
T shillings ha?
15,000, 15,000 unazijua? Ha? Akale supu yeye na bibi. Lakini nakwambia Yanga ndio bingwa na gari lishawaka. Wale walikuwa wanatufanyia unyama tushawajua, na mtu yeyote atakayetia mkono basi mfungo wa pipi unamkabili.
Wale ambao walikuwa wanacheza mechi zenu sasa hivi mshajua.
Na kwamba yeyote atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili.
Mkiwa mna maana gani hapo mzee?
Ha?
Mkiwa mna maana gani hapo mzee?
Wewe nikikwambia kwamba ukiniuliza swali hilo, wewe Dube mtoto wa mfalme alikuwa anachezea Azam, alikuwa anatafuta mpira anafunga na anayopewa anafunga. Pale kuna watu wanapika chakula wanamlisha, anashindwa kula. Sababu yake ni
Pengine labda mambo ya hapa na pale.
nini? Ya hapa na pale nini sasa? Mbona usemi ya hapa na pale nini?
Si ndio hayo ambayo alikuwa amemkuta.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi mtoto atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili. Lete dongo, ongeza manyasi.
Ahmed Ally mwenyewe anasema ashindi mpaka aombewe.
Nani?
Ahmed Ally.
Yule alikwenda kuombewa na kapakwa na mafuta nani yule? Alikuwa na Dube yule. Kuna mtu kaombewa, simtaji kwa jina, na mafuta kapakwa ya upako. Dube yule.
Lakini yeye anachokizungumzia yeye tayari alikuwa na goli 3 kibindoni.
Ndio nakwambiaje yule Dube.
Teba yule.
Sasa kwa nini kaenda kuombewa na kapakwa mafuta?
Lakini alikuwa na mtaji wa goli 3.
Unajua Ahmed Ally, mimi nakwambiaje Ahmed Ally yule ana matatizo. Mimi maana nashindwa hata kumwambia. Umeona?
Hebu mwambie.
Ana matatizo fulani ndani ya kichwa chake. Huwezi kusema kwamba huyu fulani hafungi mpaka aombewe, na wakati na wewe una mtu kenda kuombewa na mafuta ya upako kapakwa, yule mchezaji wa Yanga. Sasa unajua mtu mwongo babu, nikwambie, akiongopa sana ya nyuma na asahau. Kama aliongea hapa, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kisugu, anaweza kaongea lakini ya nyuma anasahau anasema. Kuja kimuuliza anakuambia sisi tulimuuliza siku moja, wewe ulisema kwamba Simba lazima iwe bingwa, jua mvua iwe bingwa. Bingwa kwa Yanga wanasemaje? Mboni nani huyu Manara alisema kwamba Yanga hawana akili, watu wawili ndio wenye akili. Mboni kenda Yanga. Nikamwambia sasa ndio unasemaje? Ulikuwa unawaongopea watu. Yule Manara kawaongopea watu, wewe nao ulikuwa unawaongopea. Ndio maana mtu muongo huwa anasahau ya nyuma. Mimi nakwambia gari ishawaka brother, haina matatizo, haina chochote. Sasa hivi ukitia mkono umeumia. Gusa twende mbele. Hakuna kugusa kurudi nyuma.
Bugatti kwamba msamaha.
Nani?
Bugatti
Bugatti kafanyaje?
kwamba msamaha.
Wa nini?
Aliomba msamaha.
Wa nini?
Aliwakebei washabiki wa Young Africans.
Unajua, sikiza nikwambie, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu Yanga inamuuma ndani ya nafsi na kuna mtu Yanga magoli. Unajua kuna Yanga magoli, kuna Simba magoli. Sasa hao watu wa aina hiyo ni ndo wa aina hiyo. Yanga magoli na Simba magoli. Yule alikuwa Yanga magoli.
Kwa hiyo alikuwa Yanga magoli, sio Yanga lialia.
Sasa hivi anaomba msamaha, anaikuta Yanga iko sawa. Au wewe uoni?
Naona
Yanga iko sawa kwa hiyo.
Yanga iko sawa.
Ya German machine.
Wewe mwenyewe unaona. Na mzee pale mwenyewe yule bwana mdogo anawaonyesha piga hivi, piga hivi twende pale. Na wale wanapiga hivyo ta wanakwenda pale. Hamna kurudi nyuma, gusa twende mbele. Unarudi nyuma kuna kuja kufanya nini?
Onye mtaki kurudi.
Ha? Yanga yani yule bwana kama tulikuwa naye miaka yote ya Yanga. Yanga daima mbele nyuma mwiko. Amba gusa twende mbele. Hamna kurudi nyuma, unarudi nyuma kwenda wapi? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ndio iko hivyo.
Msheli jana katoka na clean sheet.
Wewe mwenyewe unajua. Yule kwani sio goalkeeper, yule goalkeeper. Yule katupeleka sehemu nyingi sana. Lakini alikuwa anaumwa. Watu wanamkebei yule bwana nani? Bwana nani yule bwana mdogo jina lake nani?
Comment.
Komen. Sio kwamba yule sio goalkeeper. Umeona?
Mtu yoyote anafungwa magoli ya aina ile. Ile goli limegonga kwenye nguzo, limeingia ndani, unalifanyaje? Lile yule alichokosea kataka kuudaka ule mpira. Ndio maana ukampita mikononi, watu wakasema oh, katuumiza, katuumiza. Ule mpira umedunda. Ule mpira ulikuwa yeye aupige kwa mkono. Umeona? Kwa hiyo jana msheli ndio msheli.
Pengine watu wengi sana hususan mashabiki wa Simba Sport Club walikuwa wanamuimba sana Elie Mpanzu. Nadhani umemuona kwenye game yao dhidi ya Kagera.
Brother, mimi nataka nikukumbushe kwa sababu nikikuita brother na kuita brother sio kwamba wewe kakaangu. Umeona sisi kwa nyumbani mdogo wako mtu unaweza kumuita kaka, unafanyaje? Hapo walikuja watu maforward wana jina matusi. Umeona? Wao wametoka kuwa wafungaji bora, lakini walipokuja hapa wamepiga mechi mbili tatu wameshindwa, wamerudi kwao. Nani? Mimi siwezi kutaja kwa sababu nina mapengo, naweza nikatukana. Umeona hiyo? Sasa Elie Mpanzu sawa ni mchezaji, lakini bado moto moto. Tusimpe sifa sana kama tunampa Debora. Debora saizi anatokea kwenye benchi. Unakubaliana na mimi? Lakini mwanzo ilikuwaje Debora Mwenda?
Mlimuimba sana.
Watu wamemwimba sana, wamemuongelea sana, mpaka mashabiki wetu wa Yanga wengine watoto wadogo wadogo wasiokuwa na mawazo wakamsifia sana. Lakini sasa hivi Debora huyo hapo anasuka nywele.
Lakini mnamuona ni mali. Mpanzu mali.
Nakwambiaje, hata hao walikuja walikuwa mali. Hao walikuja walikuwa mali hivyo hivyo. Wewe mtu wewe unatoka kwenu mtangazaji bora wewe. Unakuja hapa hata upate hata watu wawili wa kuwatangaza inakuwaje?
Kiaje hapo tufafanulie.
Ndio namuuliza huyu kwanza huyu jamaa yako.
Emu idadavue. Idadavue.
Ndio ilivyo. Huwezi kutawala kwenye nchi ya mtu. Pale kuna watu umewakuta. Hasa wachezaji wa Kiafrika nikwambie babu wana mtindo mmoja. Watu wanasema kwamba hamna kupigana misumari, lakini mimi nakwambia ipo. Sisi tulikuwa na mchezaji mmoja tulikuwa naye hapa, tumemuondoa, tumemrudisha Zambia. Kufika Zambia kule anafunga kama mwenda azimu. Hapa alikuwa anashindwa kufunga. Nani yule bwana mdogo yule, tusimkumbuke, tulikuwa naye Kigamboni kule. Mwaka juzi mwaka jana yule naye. Unasemaje?
Na saizi anatupia.
Anatupia ile vibaya. Sasa huyo nini?
Ila Yanga
Ndio mumwambie huyo nani aliyempanzu. Aliyempanzu kilaya nini unajua?
Sijui.
Wale wanasemaga aliyempanzu au aliyemparu? Si wanasemaje wale?
Kashumita yupo hapa.
Kashumita yuko hapa. Eti aliyempanzu manake kilaya nini? Kashumita.
Tuache kwenye mfano tu.
Ndio nakwambiaje? Yule atakuja kufeli, mimi nipo hapa.
Atakuja?
Atakuja kufeli.
Elie Mpanzu. Wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na msemaji wao wanatamba ndani ya ligi
Sasa wewe unataka kuniambia wewe tunamtaka sisi kiwango kimeshuka?
Chama.
Piga pangua. Piga pangua. Huyo mtu lazima. Sijawahi kumsikia anaumwa hata siku moja.
Na alipiga goli la kideo.
Kumbe unamjua. Wewe uliambiwa na nani?
Chini za chini za chini hizo.
Wewe uliambiwa nani? Mohamed wetu. Mwaka ushasema na mimi lazima nitaje. Mohamed wetu.
Madewija.
Mwaka huu Mohamed wetu mtoto wa Kitanga yule. Anamwona mwenzie yule kishatajirika. Umeona hiyo?
Nani wakatajirika?
Nondo Bakari kishatajirika. Sasa kwa nini asijapayana miaka chungu mzima hajapata utajiri wa aina yoyote bwana? Hata wakishinda hamna bonus ya aina yoyote. Akipita sokoni hapewi hata nyanya. Inakuwaje? Wewe unakaa kwenye timu kama hiyo ya nini unang'ang'ania?
Leo hii bosi anamwaga mabilioni ya mapesa, mnasema hakuna utajiri wote.
Bosi gani?
Si yule mwindi. Bosi wao alorudi.
Bosi yule bosi wanampiga yule, unasema bosi wanamwaga nini? Wanampiga, unasema na bosi yule. Yule anapigwa, hajielewi. Umeona yule anapigwa.
Na apigwa na kina nani?
Na viongozi wake wanampiga, usimpige bwana. Sasa wachezaji wao wanaoletwa ndio hela anatoa yeye.
Mzee.
Anakuuliza ndio hiyo hela anayotoa yule ndio wachezaji wale.
Wewe si umemuona kina Debora Fernandes Mavambo.
Debora nani bwana? Mimi nilikuwa namkataa muda mrefu Debora. Debora alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania, dada mmoja hivi. Debora Mwenda alikuwa anaitwa. Huyo ndo ninayemjua mimi. Sasa Debora mchezaji anatoka wapi?
Elie Mpanzu.
Hamna chochote pale. Sasa wewe ukitaka kuwajua wale kama kweli wale, Debora ushamuona. Kashindwa kwa Yanga. Sasa huyo Elie Mpanzu iwe utakuja kumuona
Na saizi nasikia wamegonga hodi kule mlikoshindwa nyie.
wapi?
Aliyewatesa nyie ndo wao wameenda huko kwenda kumchukua.
Wapi? Wapi?
Alikuwepo kule kwa wanalambalamba.
Naende nani? Fesa?
Achana Faisali.
Nani?
Si yule aliondoka na kijiji mwenyekiti pamoja na wajumbe.
Kwa nini umtaji? Mimi umenibana bana mpaka nimekutajia.
Kipre.
Ashakutajia
Kipre Cheche,
Kipre Junior.
Kipre Junior.
Kipre Junior. Sawa, wacha wagonge mlango. Umeona? Wacha wagonge mlango.
Amuone kama ubaya ubwela sasa ndo utakuwa.
Ubaya ubora utoke wapi bwana? Ubaya ujinga tu. Nikikwambia ubaya ujinga kwa sababu gani? Mtu alokuwa bora, eh? Hawezi kufanya mambo ya kitoto.
Hivi sajili zao zikitiki huko kuna Kipre, Elie Mpanzu, Faisal Salum, Feitoto, alafu nyuma huko kuna Debora Fernandes Mavambo na Okejepha. Anasema msilete timu uwanjani.
Wewe babu unaijua Man City? Man City unaijua?
Najua.
Unaijua ina watu gani pale mbele pale? Ina watu gani?
Kina Doku, kina Haaland, kina Foden, Bernardo Silva, De Bruyne.
Aha. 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 Wanafanya nini? Wamefanya nini?
Sasa Man City unaifananisha na Simba? Simba timu
Wamefanya nini? Huyu sikanitajia watu na mimi nimemwambia ataje watu walikuwa pale Man City na iko nafasi ya ngapi?
kwa Simba na Man City ipi kubwa? Simba na Man City.
Kubwa kubwa Man City. Na haiko huko unakotakiwa. Umeona? Anasemaje babu? Umeona hiyo? Sasa wao kuwa na hao watu wote wawe nao, lakini nakuhakikishia pointi 3 ziko kwa Simba na hao watu wao wote watakuwemo.
Mzee Chembela, tumalize na ili hapa. Ukikutana na Ahmed Ally saizi utamwambia kitu gani? Kwa yale maneno ambayo anawazungumza.
Nimwambie nini yule? Nimwambie nini yule mtoto mdogo? Yule nimwambie nini? Yule mtoto mdogo mtu wa nyumbani kwangu Kilwa, umeone? Lakini anajizalilisha.